When a father is not in the house, the children are worried.
Kama baba yuko katika nyumba, watoto watakuwa na hofu.
Even though they see their mother, but still they are worried.
Hata kama watakuwa naona mama, lakini bado watakuwa na hofu.
If you happen to ask them,
Kama utawauliza, je, shida ni nini?
"What's the problem?" They will tell you, "We haven't seen our father."
Watasema wajaona baba yao, kwa sababu wanaamini kama baba ako karibu,
Because they believe when their father is around, even though there is no money in that house,
hata kama kutakuwa na pesa katika hiyo nyumba, Watu watakula.
people will eat. So fathers carry solutions.
Mababa wanabeba suluhisho.
Hallelujah.
Hallelujah.
We carry solutions.
Tunabeba suluhisho hata bila pesa, tuko na suluhisho.
Even without money, we have solutions. Sometimes you can be in the house from morning to evening.
Wakati mwingine unaweza kuwa kwa nyumba kutokea asubuhi hadi jioni,
And when the time of breakfast is near, ask you for breakfast.
watakuuliza ile pesa.
Lunchtime, they will ask you for lunch.
Chapter pia watakuuliza pesa za lunch.
In the evening, they will ask you for supper.
Hata jioni watakuuliza chakula cha jioni.
Because we fathers carry solutions.
Kwa sababu sisi mababa tunabeba suluhisho.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
If you are a father, you carry solutions.
Kama wewe ni baba lazima ubebe suluhisho.
I don't know how you are going to take it, but we carry solutions.
Sijui wewe utaichukulia namna gani, Lakini tunabeba suluhisho.
People cannot just come to your house anyhow.
Watu hawataingia kwa nyumba yako tukiholela.
When the father is in there, there must be respect of a father.
Kama baba ako hapo, kuna ile heshima ya baba.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And today I respect the father that we have.
Na leo naheshimu baba mwenye tuko naye.